Ndio huyu au ule pale?
You're welcome, you have to enter.
Na kumbe humu.
Mzazi, karibu sana.
Asante.
Karibu, karibu Karibu sana.
Asante. Asante sana. Habari za hapa?
Ni njema. Karibu. Mzazi wa nani?
Eh?
Mzazi wa nani? Una mtoto hapa?
Sina mtoto mimi, sina mtoto. Sina mtoto. Mimi nimeona tu bango nasema kwamba sijui nimeandikwaje kweli? Kwamba hapa wanafundishwa Kiingereza nini. Sasa na mimi nimepata kazi. Sasa kazi inahitaji kwanza niwe najua kuongea Kiingereza. Sawa? Sasa kazi yenyewe mimi ni ulinzi. Kwa sababu wamesema kwamba watakuja wa Nigeria wanaongea ili kushika lile geti kulisukuma na kulisogeza, unalisukuma hivi, unalisogeza hivi. Yaani lile uwe unajua Kiingereza. Kumbe kuna maji.
Una mtoto hapa? Shuleni?
Mimi sina mtoto. Sina.
Hebu ongea taratibu mzazi. Sijakuelewa.
Hapa mimi sina mtoto.
Sema unaitwa nani? Unakaa wapi?
Mimi? Mimi naitwa MZEE WA OVYO. Father Bernard MZEE WA OVYO. Sawa. Sasa ile bango nimeliona sasa mimi nataka kusoma.
Sawa, nishakuelewa.
Umenielewa hapo?
Nimekuelewa na hapa.
Umenielewa?
Yaani mfumo leo ulivyoniambia tu ni ulinzi.
Ehe.
Nikajua maana nilikuwa nimeshaanza kuogopa. Maana ila kama kipaji chako hadhi yako ni ya ulinzi, ni kweli.
Ehe. Umeona? Sasa kuna maandishi wameandika sijui wameandikaje kweli? Wameandika kwamba kuna watu wa Nigeria wanakuja wanaongea Kiingereza, wana Ufaransa, si Wabelgiji wanaongea Ubelgiji. Sasa inadondoka.
Endelea.
Umeona? Sasa kuna Watanzania sasa inatakiwa mimi nijue lugha. Umeona?
Mungu nipe uvumilivu. Ndio.
Mimi Father Bernard MZEE WA OVYO.
Sasa mzazi, hebu unatoa unatengeneza unaweka hata kituo. Kwa sababu hii ni ofisi nakushukuru kwanza. Ila ulivyonifafanulia tu kwamba wewe Mungu ameweka kipaji alichodumbukiza kwako ni cha ulinzi.
Kumbe umeniona kwamba nina kipaji eh?
Ni kipaji hicho.
Umeniona?
Unajua Mungu huwa anatoaga mpaka yaani wewe vipaji vya ulinzi huwa kuna vitu visema navyoona kidogo napunguza.
Ah.
Napunguza. Unataka Kiingereza tuache hayo.
Mimi nataka Kiingereza.
Kweli?
Munifundishe kwa gharama yoyote. Gharama yoyote mimi. Wewe unajua. Yaani alafu una kuna chakula?
Eh?
Oh, kuna chakula tupoti, tupoti. Hiyo, tupoti.
Mzee, uko serious na Kiingereza kweli?
Eh?
Uko serious na Kiingereza?
Niko serious mimi. Ila tu kula mambo muhimu.
Ngoja, sasa tunakuwa na vipimo. Basi yule mimi Mungu amenipa kipaji cha kumpima mtu kwanza uwezo ili kusudi baadaye sije akanisumbua. Kwa sababu hii ni huduma ya watoto bwana.
We, twende.
Sio kwa sasa hivi. Wewe utakuja kesho. Kwa muda huu kuna kitu nataka nikuulize.
Kesho.
Say good morning sir.
Rudia.
Sema good morning sir.
Godomomo godomani saa.
Uliwahi kuwa kichaa eti kichaa? Uliwahi kuchunga ng'ombe?
Mimi unajua babu yangu alikuwa na ng'ombe 200. Hapo zilikuwa zinazaa ndama kama 300 hivi. Umeona? Sasa ndio maana sikusoma mimi nilikuwa nachunga ng'ombe.
Sio
Kumbe umeshanielewa kwamba mimi ni Msukuma.
kuchunga tu, kuna vitu kidogo
Eh?
vilifyatuka kidogo. Samahani.
Nini? Umefyatuka nini?
Nasema kuna vitu ambavyo kidogo wakati wanachunga ile mifugo naona ili ulikuwa umeidhibiti kwa uzuri sana.
Wewe unajua mimi nilikuwa mchungaji mzuri hata babu alikuwa ananisifia.
Sasa tusifanye mambo mengi. Kesho utakuja afu nitakufundisha Kiingereza ni ndani ya muda mdogo, ila nikutahadharishe tu.
Kesho.
Nimefundisha watu wengi sana, watu wengi sana,
Umefundisha watu wengi. Mimi nimeelekezwa. Nimeshaelekezwa mimi.
isipokuwa tu masharti yangu ni mamoja tu. Ninapokuwa niko nafundisha, kwa kweli uwe baba yangu, hata uko na umri wa baba yangu, ukichawa siupendi.
Ukichaa.
Yaani naweza nikakufumua hata makofi au nikakukata hata kisu. Yaani kama uko sisi na kwa kazi kwanza ya ulinzi, ukiwa unajua lugha ya Kiingereza umeula.
Kisu.
Sasa wewe utanifundisha kuwakata visu.
Lakini ukija na ukichaa wako nikakufundisha vitu vingine halafu wewe unaniletea nazungumza hiki, wewe unazungumza hiki kingine.
Kwanza mimi nimeshukuru wewe umesema kwamba utanifundisha jinsi ya kuwakata visu wakati na
Sio kukata visu, nitakufumua mwenyewe kukata hiyo pua yako, maana yake kama utaniletea vitu. Today is 16th, yani tarehe 16.
16.
Usinikudole macho naandika sasa.
Kumi na kwendi sili, kwendi sili. Nisikia kopu nini koblight.
Kwa hiyo unakuwa una copy copy. Darasa lako.
Umesema copyright, copyright.
Tunachokianza leo ni introduction to English. Introduction to English.
Ni production.
Huu una copy sasa. Na ndio maana nilishawahi kuua.
Na copy.
Kwa sababu nataka unachoka baba ya vitu unataka nini?
Sasa
Sasa unaandika sasa hapa.
Ndugu yangu, ulizi.
Na vitu vingine bwana.
Yote haya.
16 introduction, andika neno introduction.
Ni introduction.
Introduction. Intro, say intro. Introduction. Tu ndio tunataka kufanya vitu vya ajabu ajabu bwana. Introduction. Naomba malize kuandika ya mambo.
Naandika.
Introduction.
Introduction. Introduction.
Baba, subiri kidogo hapo.
Leta na maji. Leta na maji ninywe.
Nakuletea.
Introduction. Ameniambia niandike introduction, akasema ni kobodaidaiti, ni kobodaidaiti. Kwa mtaani watanikoma mimi. Ni kobodaidaiti. Ni kobodaidaiti. Na mtaani watanikoma.
Nisikie mzee. Upumbavu huwa mimi sipendi. Kipindi kilichopita mwezi wa 6 tarehe 4 mwezi wa 7 niliua mtu kwa kumchinja kwa sababu ya upumbavu kama huu. Haya paka mjinga. Pumbavu. Mjinga mjinga. Wewe mimi hapa. Usirudi tena hapa. Pumbavu. Nje mbwa.
Kwenda dada.
Yaani unakuja hapa tena